Na nitapenda uongee kila kitu mbele ya jeshi la polisi. Na pia unapoongea ukweli binti, hata serikali inaweza ikakuonea huruma. Sawa? Nitafurahi sana.
Sawa afande, mimi nimekuelewa na niko tayari kutoa ushahidi, kutoa ukweli wangu wote ninaojua.
Lakini vipi kuhusu upande wangu?
Jordan, swala lako nimeshalimaliza muda mrefu. Kuwa na amani.
Haya yamenizidia, aya yameninogea, aya yamenizidia, aya. Suni nitakuwa kwenye penzi la dada wa kazi,
Purchase your tracks today.
kwenye penzi la dada wa kazi. Mwenzenu nitakuwa kwenye penzi la dada wa kazi, kwenye penzi la dada wa kazi.
Wewe binti muuaji wewe. Mjukuu wangu yuko wapi?
Mama, mama, tulia, tulia basi.
Mjukuu wangu yuko wapi wewe? Mtoto wangu yuko wapi?
Tulia mama.
Nini?
Mwache basi kwanza. Mwache.
Mjukuu wangu. Namtaka mjukuu wangu.
Mama, hebu punguza jaziba.
Wewe ni muuaji, mjukuu wangu yuko wapi?
Mama, naomba mwachie basi. Naomba mwachie tuzungumze.
Nimuache? Nimuache muuaji? Huyo ni mwizi, amemtosha mjukuu wangu. Mjukuu wangu yuko wapi? Nitakuua. Nitakuua.
Mama.
Umemtosha mjukuu wangu. Mjukuu wangu yuko wapi?
Mama, hebu mwache basi kwanza. Mwache, mwache. Mwache mamangu. Mwache.
Inaniumiza roho, inaniumiza, inaniumiza.
Wewe. Wewe.
Mama. Basi basi.
Wewe.
Mama, naomba unisikilize mamangu. Sawa? Naomba upunguze jazba, uache hasira. Kama kweli unamtaka mjukuu wako, basi naomba tumsikilize huyu binti.
Huyu amesababisha matatizo makubwa sana familia yangu binti. Nakuchukia.
Mama, huyu binti anapitia kipindi kigumu sana mama. Kwa anahitaji kusaidiwa pia. Kwa hiyo naomba tukaeni chini ili tuweze kuyazungumza.
Nafanya kazi za ndani,
Purchase your tracks today.
navumilia mengi kwenye penzi la dada wa kazi.
Ndugu zangu, nadhani mmemsikia huyu binti ameongea kila kitu, na hicho ndio kilichopelekea kumuiba huyo mtoto.
Nyamaza.
Yeah, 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 yeah.
Unaongea nini wewe? Mwanangu, hawa wote ni wanafiki. Wanafiki wakubwa na wanafahamu wanachokifanya. Wanajua kila kitu kinachoendelea hapa. Hivi nyinyi mnatuonaje sisi? Mnatuchukuliaje sisi? Eh? Hivi unajua wewe binti, ulichokifanya kimegharimu vibaya familia yangu.
Mpaka sasa hivi ninavyoongea, mkwe wangu Zatiti amefariki dunia. Nakuchukia we binti. Natamani kukuua kwa mkono wangu mimi mwenyewe. Wewe si ulisema umfahamu huyu mtu eh? Na wewe nilikutana na wewe kwenye geti langu, ukaniambia huyu ni ndugu yako. Hivi kuna nini kinaendelea kati yenu nyinyi? Nini kinaendelea? Mbona mmesababishia matatizo familia yangu kiasi hiki?
Mama, naomba upunguze jazba. Sawa. Nadhani nimejitambulisha tangu awali. Kwa hiyo nilikuwa katika kazi yangu. Kwa hiyo sikupaswa kuongea kitu chochote kile.
Mama, tafadhali punguza jazba, kwa sababu wewe unajijua kabisa jinsi ambavyo ulivyo. Yaani hupaswi kabisa wewe kuwa na hasira, utajitafutia matatizo mengine makubwa zaidi. Kwa tafadhali. Halafu kwa hadithi yote aliyoitoa huyu binti na nikimwangalia muonekano wake, mimi namwamini.
Fanya kazi za ndani,
Purchase your tracks today.
navumilia.
Unamwamini huyu mwanangu?
Nisikilize mama, hakuna hata mtu mmoja asiyejua chuki ya Chiko juu ya familia yangu. Chiko ni mtu ambaye alikuwa anaiandama sana familia yangu. Kwa hiyo kwa vyovyote vile ana uwezo mkubwa sana wa kufanya ile ambalo amelifanya. Kwa 100% naamini Chiko ni muhusika wa hili.
Inaniumiza roho, inaniumiza.
Kiongozi, wewe umesema kwamba huyu binti Chiko amemteka mama yake, ndio ikampelekea yeye kuja kwenye familia yangu na kumteka mtoto wangu na kuondoka naye. Je, una uthibitisho katika hilo?
Yeah. Uthibitisho ninao. Nimejaribu kufanya uchunguzi wangu na kweli nimebaini mtoto amemchukua Chiko. Nimekuja hapa kwenu kupata ushirikiano wenu. Sawa mamangu. Nimekuja kumchukua baba wa mtoto aende akasaidie jeshi la polisi.
Yaani mwanangu akaisaidia polisi?
Aya yamenizidia, aya yameninogea, aya yamenizidia, aya. Soni nitakuwa kwenye penzi la dada wa kazi,
Purchase your tracks today.
kwenye penzi la dada wa kazi. Mwenzenu nitakuwa kwenye penzi la dada wa kazi.
Mama, baba. Nini baba?
Walda vipi, kuna nini?
Yaani mwezi kuamini mama kanipigia kunipigia simu sasa hivi.
Mama?
Mama Tasha.
Anasemaje?
Mama, mtoto kapatikana.
We Walda. Mtoto kapatikana?
Yaani katika vitu ambavyo siwezi kuwadanganya wazazi wangu, basi ni swala la mtoto kupatikana. Yaani hapa nilipokuwa nakuja, nilikuwa natamani hata nipae ili niweze kufika hapa shambani kwa taarifa.
We Walda we. Usilete masahara yako mama.
Baba jamani, furahini basi, mtoto kapatikana. Sio swala la ku
Asante Mungu. Mume wangu Walda,
Asante Mungu. Asante Mungu wangu. Nashukuru. Asante mizimu. Asante mizimu yangu. Nashukuru mizimu. Ah! Mizimu kile waliahidi leo kimetimia. Asante sana. Kweli Warda, ulikuwa una haki ya kuwa na furaha. Hata na mimi nasikia furaha iliyoje. Nimesahau majonzi yote yamekwisha, mke wangu.
Ninaogopa kuchiti, atamwaga siri zangu. Japo anapajua kwangu, ila kwake sipajui. Anawajua ndugu zangu, ndugu zake siwajui, ila mwenzenu mimi nimenogewa kwa huyu mpenzi. Oh, nimenogewa, nimenogewa kumwacha siwezi. Kwake ndo nimesha, nimenogewa kwa huyu mpenzi. Oh, nimenogewa kumwacha siwezi, kumwacha siwezi.
Jordan,
Naam.
nimekuja na habari njema.
Ni habari gani njema hizo Inspector? Mbona kama unataka kunifanya niwe mtu ambaye na shamla shamla.
Kuhusu Chiko. Upelelezi wa Chiko umekamilika 100%.
Yeah, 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 yeah. Oh.
Lakini Inspector, kama upelelezi umekamilika na kila kitu kipo sawa, kwa nini akamatwe sasa? Unajua Chiko ni mtu ambaye amesumbua jamii kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo basi hapaswi kupewa nafasi yoyote ya kubaki uraiani. Akamatwe na sheria ifuate mkondo wake. Lakini mbona mnamwachaacha tu?
Jordan, jeshi la polisi linafanya doria masaa 24 katika nyumba yake, lakini Chiko amekimbia. Kwa hiyo Jordan, mimi nadhani unajua Chiko anapokimbia anakimbilia wapi, sio? Kwa hiyo naomba uniambie Chiko waga anaendaga wapi?
Unajua Inspector, Chiko sehemu yake kubwa ambayo alikuwa anakimbilia kwenye mambo yake ilikuwa ni kwa Mr. Ganyai.
Yeah, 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 yeah.
Lakini kwa sasa kwa Mr. Ganyai na yeye tayari wametofautiana. Naamini hawezi kuwa katika hilo eneo. Itakuwa tu kuna sehemu tofauti ambayo yeye yupo.
Okay. Sikia Jordan, mimi naomba ufanye upelelezi ili ujue wapi Chiko alipo.
Sawa Inspector, mimi nimekuelewa, lakini kwa sasa ningeomba unipe muda kidogo, kama siku 2 au 3 hivi, ili nikupe jibu la uhakika.
Sawa, mimi sina mashaka na wewe Jordan. Najua kila kitu kitaenda sawa.
Ila baba ulotumba masikini wapi twelekea? Mana kila kukicha tunatumikia walofanikiwa.
Purchase your tracks today.
Ala baba,
Safari na wanawake bwana zina shida. Zina shida kweli. Mama Zatiti. Wewe Mama Zatiti.
Abe.
Ah, twendeni bwana, mnanichelewesha mimi saa hizi. Nina kiu iliyoje nikaone mjukuu wangu Mama Zatiti.
Nakuja.
Ah. Mimi nitakuacheni.
Kama kawaida yako mzee mkoloni. Na wewe mume wangu umezidi jamani. Kutuharakisha hivyo vipi?
Sasa nimezidi nini? Mama Zatiti. Usipende kuniona mimi kila kwenye tukio mimi ni mkorofi tu. Wakati mwingine unaongea vitu vyenye ukweli. Wewe sio mgeni kijiji hiki Mama Zatiti. Unajua gari yetu tunayo moja tu, ikipakia matunda ikiondoka hatuipati tena, tusubiri Jumapili ijayo. Mimi nina kiu ya kumuona mjukuu wangu Mama Zatiti, mjukuu wangu jamani. Ah! Hem, twendeni bwana.
Basi twende.
nafanya kazi za ndani,
Purchase your tracks today.
house girl, navumilia mengi, house girl, house girl, nadharaulika.
Sasa Kilamba, si umeniambia unataka tuzungumze. Sasa umeniita hapa afu ongee chochote, unalia tu, sikuelewi. Shida nini? Unajua na mambo mengi ya kufanya.
Unasikia Kai? Mimi nimekutoa pale nyumbani ili mradi mkeo asijue nini tunataka tuzungumze. Sawa? Utanishukuru sana hichi nitakachokuambia. Yaani kama kuna siku Kai utanishukuru, basi leo babangu utanishukuru sana. Nina vitu muhimu. Hivi Kai, naomba nikuulize. Kati ya mimi na wewe ni nani kamsaidia sana mwenzie? Kwa nini lakini? Mimi nimekusaidia sana leo. Mimi nimepambana na Wasambongo wale. Muda wote mimi nakula makofi yote kwa ajili yako. Tena kipindi kile baba wewe ndio unachepuka. Baba uambiliki muda wote unafungua zipu tu zipu nzi nzi nzi. Unagombanisha familia. Mimi nikasimama kama rafiki wa kweli. Lakini kwa nini wewe hutaki kunisaidia? Kwa nini Kai hutaki kunisaidia?
Sawa ndugu yangu, najua umenisaidia sana na nakushukuru. Ila mbona hata mimi nimekusaidia sana tangu tujuane. Sasa sijakuelewa kwa nini unazungumza maneno hayo.
Kai huwezi kunielewa kwa sababu wewe una familia. Usiku una uhakika kukumbatia pale. Maskini Mungu sebleni pale umeweka juisi huku juisi, umemshika mtoto unamlea. Lakini mimi usiku ikifika usiku kwangu kama jahannam. Mimi nakaza kukumbatia mishuka ile. Utafikiri wale walinzi wa TANESCO. Nahesabu paa zile wapi pameharibika, wapi pazuri. Hii yote ni kwa sababu sina mtu. Sasa Kai babangu, mimi najiuliza, hivi kweli wewe wakushindwa kunipa mimi milioni 4 nikatoe mali angalau na mimi nikiwa ndani pale najistiri. Nishachoka mimi kuchukua sheria mkononi babangu. Alafu kipindi hichi pale kwangu maji hakuna.
Yeah, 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 yeah. Oh.
Kwa kweli mimi nashukuru sana. Yaani nina furaha ambayo haina kifani. Karibuni sana. Sana zaidi ya sana jamani. Lakini pia poleni na safari.
Asante, tunashukuru.
Pia namshukuru Mungu kwa kuwafikisha salama. Karibuni sana.
Tushakaribia Mwile, tunashukuru.
Ni kweli Mwile mwenzangu, kuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, hususan ni sisi tumetoka kijijini mpaka tumefika hapa mjini bila changamoto yoyote. Na vile vile sio wewe tu mwenye furaha, kiukweli hapa wote tuna furaha, ila wewe Mr. Tasha tena hatusemi.
Kwa kweli. Bora na wewe ulivyoona. Yaani huyo bwana na huyo kiumbe huyo bwana Tahiri. Tahiri sasa mpaka amekuwa na tabia mbaya. Hata mtu jirani huko amkubali. Yeye ni bibi yake. Basi akishamwona babake hata mimi tena sina thamani. Kamganda na huyo amegandana baba na mtoto kama kitu gani? Maana ingekuwa ni laptop angeenda nayo mpaka ofisini. Ila kwa sababu ni kiumbe tu haina jinsi.
Mungu wangu jamani.
Hatari.
Sasa mi jamani, mnaonaje huyu mtoto tukaondoka naye? Kwa sababu huyu Tasha hawezi kwenda kazini kwa laa. Tukaenda naye sisi kijijini, nitakaa kwa amani. Naombeni sana jamani, niondoke naye mume wangu.
Hapana.
Aya yamenizidia, aya.
Ndugu yangu umeniangusha sana. Mimi nikajua umeniita hapa tuzungumze mambo ya msingi, labda unataka ujue Tasha anaendeleaje au kama mtoto amepatikana au la. Kumbe unanitia hapo upuuzi mtupu. Yaani mwanaume mzima unalilia mapenzi, unamlilia mtu ambaye hakupenda au hakuthamini. Mambo gani sasa Kilamba? Na kibaya zaidi unanidhihaki kuwa sijawahi kukusaidia. Kweli imefikia hatua hiyo unajaji urafiki wetu kupitia pesa?
Ha! Yaani leo Kai unanifokea. Yaani Kai leo ndio nimegundua kwamba urafiki wangu mimi na wewe umeisha. Sasa mimi ninachokuomba Kai, ninachokuomba mwenyewe wako mwenyewe wangu, twende mimi tukatoe milioni 4. Twende ukatoe milioni 4, ukatoe milioni 4, mimi nikatoe mahali baba, ni stili. Kuna sehemu ungwana, mtu ukivukwa na nguo uchutama, huwezi kusimama baba. Nimechoka mwenzio. Sasa nisikilize Kai, tukubaliane hapa hapa.
Mimi usiponipa hiyo milioni 4 ya kwenda kutoa mahari, mimi najiua.
Inaniumiza roho, inaniumiza.
Nafanya kazi za ndani,
Purchase your tracks today.
navumilia mengi, nadharaulika humu ndani, nabaki nayo moyoni.
Purchase your tracks today.
Nimezaliwa masikini, nimekubaliana na hii hali ya kudharaulika, kuaibishwa na matusi yote ya nguoni. Sasa nitafanya nini wakati mwenzangu kashika mpini?
Purchase your tracks today.
Nikileta utata tafungishwa vilago, rudi kijijini. Ila baba ulotumba masikini, wapi twelekea? Mana kila kukicha tunatumikia walofanikiwa.
Purchase your tracks today.
Ala baba, baba we, baba. Nafanya kazi za ndani, house girl mindo, house girl.